Ndio, mtazamaji wa Mpenja TV, tulikuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa ligi Ruvu Shooting akimkaribisha Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa na matokeo yakienda kwa Simba kuondoka na ushindi wa goli 4. Niko na Aidan Mlimila hapa atupitishe kuona kwa namna ambavyo dakika 90 zilikuwa. E bana Aidan, uko vizuri?
Niko poa, mambo vipi?
Tuambie mchezo ulikuwaje? Ruvu Shooting mbele ya Simba Sports Club.
Mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri kama ambavyo always mechi ambayo inahusisha Ruvu Shooting dhidi ya Simba imekuwa. Ruvu Shooting timu ambayo huwa wanaamini katika kuchezea mpira, the same pia kwa upande wa Simba. So ilikuwa ni mechi ambayo tulishuhudia football ikichezwa kwa sababu timu zote mbili ama kwa upande wa Ruvu Shooting mwalimu Mkwasa ni mwalimu ambaye ana falsafa ya kuchezea mpira. The same pia kwa upande wa Simba. Always stadium ambayo imekuwa ikiwatambulisha miaka mingi ni kuchezea mpira, kupiga pasi nyingi. So ilikuwa ni mechi nzuri sana ambayo mwisho wa siku ni Simba ndio ambao walikuwa dominant zaidi kwenye mchezo kwa hafu zote mbili. Hafu ya kwanza Ruvu Shooting walianza na system ya defenders watatu, back 3 ambayo ilikuwa na wing back wawili. Kwa hiyo kwa na defender na namba ya watu watano, wakati Simba waliendelea na system yao kila siku ile ya kucheza na defenders wanne. Kwa hiyo kwa kiasi fulani hiyo ni kama ilikuwa inawakaba Ruvu Shooting kwa sababu walikuwa na namba kubwa ya defensive players wengi na hivyo kutoa nafasi kwa Simba kuweza kudominate match, na tukashuhudia Simba kwenye half ya kwanza wakicreate nafasi nyingi sana ambazo pengine kama usingekuwa umakini wa washambuliaji wao labda half ya kwanza ingekamilika kwa Simba kuwa na mapumziko na zaidi ya goli mbili, lakini bahati mbaya kwao haikuwa hivyo, lakini otherwise ulikuwa ni mchezo ambao Simba walidominate sana, na second half mwalimu Mkwasa alifanya tactical switch, alipunguza namba ya defensive players, akaswitch system kutoka kwenye back 3 akarudi na back 4, back 4 ambayo ilimpunguza defender mmoja na kumuingiza kiungo mwingine. Ndio hapo kaanza kuona taratibu Ruvu Shooting wakifanikiwa kuwa push Simba na tukaona wakifanikiwa kufanya attempt kadhaa ambazo ubora goalkeeper Aish Manula ukawafanya Simba waendelee kuwa salama kwenye mchezo. So ilikuwa ni mechi ambayo very tactical kwa timu zote mbili, lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni entertaining kwa sababu timu zote mbili zinaamini katika kuweka mpira chini na kuacha mpira utembee.
Tuambie Chama amerejea, urahisi ama zile uhakika wa pasi zake kwa namna ya kuperform ndani ya asilimia 10 ameperform kwa asilimia ngapi?
Out of 10 nitampa 9 Chama kwa sababu ya involvement yake kwenye mashambulizi ya timu, lakini pia uhusika wake kwenye idadi ya nafasi ambazo Simba wali create kwenye huu mchezo. Always nimekuwa nikiongea uwepo wa Chama kwenye timu ndio ambao umekuwa ukitengeneza tofauti kati ya Simba na timu nyingine. Akili yake, ile intelligence yake ni kitu ambacho hauwezi kukipata kwa kila mchezaji kwenye ligi yetu, lakini Chama ama Simba wana hiyo bahati ya kuwa na mtu ambaye anawapa hiyo intelligence hali ya juu. Na ukiangalia leo hii, moja kati ya mambo ambayo yalitengeneza tofauti kwa upande wa Simba ni kwenye ile attacking side yao, ule ubunifu ambao waliokosa kwenye mechi mbili zilizopita, kwenye mchezo wa leo ulikuwepo na wakashuhudia Simba wakicreate nafasi nyingi sana ambazo kwangu mimi kama washambuliaji wangu wa clinical, ilikuwa ni mechi ambayo Simba walikuwa na nafasi ya kumaliza dakika 90 na zaidi ya goli 4 ambazo walipata kwa sababu ya aina ya nafasi ambazo walifanikiwa kucreate. So nafikiri urejeo wa Chama umekwenda kuongeza ubunifu ambao Simba waliumiss kwenye mechi tatu mfululizo ambazo Chama alikosekana.
Asante.
Shukrani sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Ah, utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kirikiri. Panda juu.
Hao nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.